Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, naomba nikupeleke kwenye moja kati ya kauli ambazo K_MZIWANDA, mrembo wa timu ya Simba, aliwahi kuzitoa mara baada ya matokeo haya kuweza kujikuta ametoka vile ambavyo Simba hawakutegemea, bila kwa bila, bila kufungana. Na hii ni kumbukizi ya kauli mojawapo ambayo K_MZIWANDA aliwahi kuizungumza. Naomba tuungane
Inakuwaje?
Shwari.
pamoja.
Mungu ni mwema.
Ni kama nyota inang'aa kwa upande wako.
Sijui lakini ni muda. Yeah. Time ikisema uende unaenda. Yeah.
Katika mchezo, katika tamasha la Simba Day ulikuwa ni MC katika tamasha lile, lakini pia leo siku special tena Simba wamekusainisha rasmi kuwa mhamasishaji wao.
Yeah.
Kwako hii ni kitu gani kwa upande wa K?
Kwanza mimi sijatarajia kwamba naweza nikafikia hapa ambapo pamefika, kwa sababu mimi mara zote huwa nafanya kwa mapenzi yangu na nafanya kwa mahaba ya timu yangu. So kila ambacho mimi nakifanya mara zote huwaga nafanya kutoka kwenye moyo wangu. Hichi ambacho kimetokea kwa viongozi si kwamba K ni bora sana, kwa sababu naamini wapo wazungumzaji wazuri zaidi ya K, naamini wapo wazungumzaji wazuri zaidi labda ya Mwijaku, lakini inawezekana kuna kitu cha kiziada wamekiona kwetu na ndio maana wameamua kufanya hivyo. So mimi binafsi mpaka leo K anasimama, unamuona ni K_MZIWANDA. Sikutoka tu from nowhere, lakini nguvu kubwa nimeipata kwa mashabiki wa Simba. Ndio watu pekee ambao wamenifanya mimi kuwa hapa nilipo. Bila mashabiki wa Simba sidhani kama leo mngemsikia K_MZIWANDA, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa mara nyingi wakisupport na kupenda kile ambacho mimi nakifanya. Inawezekana watu wakachukulia tofauti kidogo. K yuko ndani ya Simba kwa sababu ya kuleta morali na sio kwa sababu ya kumjibu mtu fulani. Mimi binafsi yangu nipo ndani ya Simba kwa sababu ya morali na kuhamasisha mashabiki wenzangu zinapokuja mechi kubwa kama hizi, tujitokeze uwanjani, tukashangilie timu yetu, tukaipe support timu yetu. K hayupo kwa sababu anataka kujibizana na mtu fulani. K hayupo kwa sababu labda anataka kuzungumza mambo ambayo hayaendani na kisoka zaidi. Nipo kwa sababu ya Simba na nipo kwa sababu kuna kitu ambacho ninatakiwa kukifanya ndani ya Simba, sio kukifanya nje ya Simba, kukifanya ndani ya Simba. Kama kuna sehemu inatakiwa tujibu, basi tutajibu, ila siku zote sio kawaida ya Simba kumjibu chura. Kwa hiyo inabidi tufanye haya ambayo viongozi wetu wametuleta kuja kuyafanya kwa lengo la kuhamasisha timu yetu na lengo la kuhamasisha kwamba inapokuja swala la timu yetu inacheza, ile nguvu ya mashabiki, ule morali, ni morali ya mashabiki kujitokeza uwanjani popote ambapo ipo Simba, japokuwa ni kawaida ya Simba, ya mashabiki wa Simba kujitokeza uwanjani. Kwa hiyo tumekuja si kwa sababu sisi ni bora sana, si kwa sababu sisi tunajua sana, ila ni kwa sababu wote, kwa sababu tuna nia moja ya one team one dream, kulisongesha ili gurudumu. Yeah.
Simu inaita ya K, atufahamu nani kakupigia simu.
Yeah.
Tuashumu CEO Barbara anakuambia K, inahitaji uwe mhamasishaji wa klabu ya Simba. Nini kilikuwa kwenye akili yako kucheki ni mtu mkubwa na amekuomba kuwa ni mmoja kati ya wana Simba?
Ni jambo jema, ni jambo la kusurprise kwa upande wangu, si kutarajia, lakini ndio hivyo, kuna wakati tu muda unaamua ujibu. Mara zote mimi huwaga naamini kwenye muda na naamini kwenye wakati sahihi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. So binafsi yangu wakati napokea simu hiyo ya mazungumzo, japokuwa sikuipokea kwa CEO, kuna mtu alinipigia simu na akanitaka nihudhurie kwenye moja ya kikao. Kwa hiyo nilikwenda, na kikubwa ni kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuleta ile hamasa kwenye mechi yetu ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumapili. Champion League ni mashindano ambayo ni ya umuhimu sana kwetu. Tayari tumeshavuka group stage, ni wakati wetu sasa sisi ya kupiga stage nyingine kwenda mbele zaidi, ili mradi tuende tukabebe timu nyingine.
Kikubwa ni kwamba tunawashukuru wanahabari kwa sababu mmekuwa na sisi pamoja. Swala la Mziwanda kupigiwa simu na nini, hata ingekuwa ni wewe kidogo akili ingeshake, kwa sababu mimi sikuwahi kuwa na hayo mawazo. Cha kwanza, mara zote mimi nafanya kwa sababu napenda. Napenda, yani napoizungumzia Simba I feel proud. Nazungumzia Simba kwa sababu napenda ninachokizungumza, kwa sababu timu yangu ina ukubwa wa peke yake kwenye nchi hii. Na tuwaahidi tu viongozi wa nchi hii, waziri ambaye amepewa dhamana hii ya michezo, kwamba na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba nchi iko kwenye mikono salama, tayari tumejipanga kwa ajili ya kupambana. Hatuipambanii Simba hapa, tunaipambania taifa kwa ujumla. Kwa hiyo naamini wachezaji wetu wapo tayari kwa ajili ya mapambano. Mapambano haya hayawezi yakatimia kwa kupambana tu nje ya uwanja. Mapambano haya yanaweza yakatimia kwa kupambana pia ndani ya uwanja. Sisi kama mashabiki tunajitokeza, klabu pekee ambayo tumepata bahati ya kupata mashabiki 15,000. Tunashukuru, tunaishukuru CAF, na hii ni kutokana na ile ukaribu wetu sisi na CAF. So binafsi yangu I feel proud, najisikia furaha kuwa miongoni mwa hicho ambacho mmekisikia leo, mhamasishaji, na nitafanya kwa mahaba yangu yote.
Ni miaka 6 Haji Manara alikuwa akifanyia kazi hiyo sehemu. Ni kama Simba bado wanaendelea kufukia fukia mashime Haji Manara, kwa maana tumeona wamekuweka K, lakini pia wamemuongeza na Mwijaku kwa uwezo wake wa kuzungumza na uhamasishaji wake katika jamii. Mnahisi bado mna nafasi ya kumuongeza mtu mwingine ili kuendelea kuziba mapengo ya Haji Manara?
Sidhani kama kuna mtu ameacha pengo ndani ya Simba. Na tunachokifanya sisi ni kuhakikisha tunaleta ile hamasa. Mwana Msimbazi yoyote, shabiki yoyote wa Simba anaweza akasimama na akazungumza na akahamasisha watu, watu wakaingia uwanjani. So hakuna pengo ambalo limeachwa. Walichokifanya viongozi ni kutaka kupata wale watu ambao wanaweza kuwawakilisha. Sio kila shabiki anaweza akasimama akazungumza na watu wakaelewa. Kupata tu wale wawakilishi. Sisi ni wawakilishi wa mashabiki. Hata mimi mwenyewe hapa nilipo ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo sidhani kama kuna pengo ambalo limeachwa, na sidhani kama ni muhimu sana Mziwanda kuanza kuzungumzia. Tayari alishapita, tunaheshimu mchango wake kwenye klabu yetu. Hatulidharau hilo. Kwa hiyo yeye amepita, wengine watakuja. Msemaji halisi atakuja. Chiko amesimama kama kaimu, naamini uongozi utafanya jitihada na upo kwenye jitihada za kumtambulisha msemaji, na anaweza akatangazwa muda sio mrefu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tayari ambaye alikuwepo ameshapita na alisapoti kwa namna yake, basi ni nafasi ya mtu mwingine ambaye atakuja kuja kusapoti kwa namna yake. So hakuna pengo lolote kwa sababu Simba inafanya vizuri. Pengo ni kwamba unamtoa mtu alafu unaona Simba inavurunda. Kuna watu wakiondoka Simba, kwa mfano tulivyofiwa na kiongozi wetu ya Hans Poppe, lile ni pigo kwa upande wetu. Lile ni ndio pengo ambalo tumelipo ndani ya Simba. Lile ndio pengo, lakini naamini kwa sababu sisi ni one team one dream, nguvu moja, tunaweza tukafiti kupitia kwa uongozi wetu, wanaweza wakafanya jitihada kwa sababu uongozi wetu tunawaamini kwa 100%. So hakuna pengo. Yaani sidhani kama kuna pengo, kwa sababu pengo ni kukosa matokeo, lakini matokeo tunapata, tumeshinda ugenini. Yeah.
Mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa kihistoria Young Africans bado wanaendelea na gwaride lao baada ya kuwa alama 9 michezo mitatu wameshinda, na tunaliona pira safi sana likipigwa na tunaona wana viungo wazuri kabisa.
Wa nchi hii. Malizia. Okay.
Dr. ama Daktari Khalid Aucho akiendelea kuweka ulinzi mzuri kabisa imara kwenye safu yao. Mnahisi mna nafasi tena ya kuja kuchukua ubingwa wenu kwa mara ya 5 mfululizo ama bado Yanga sasa ndo return of champion amerejea?
Tumeshazungumza kwamba kombe hili tutalichukua mpaka tuchoke sisi. Tukichoka tutajua nani wa kumpa. Na hisi Return of Champion ilikuwepo klabu bingwa kule. Kwa hiyo wameenda, wamerudi, ndio hivyo. Wametolewa ndugu zetu. Ila sisi tupo, wasijisikie vibaya. Sisi tupo, watuombee tu dua. Watuombee tu mema, twende tukashiriki vizuri. Tuendelee tena kuwapa uzoefu wa hayo mashindano. Yeah.
Timu mliocheza nayo Wapinzani wanaona kama ni timu dhaifu sana, kwa maana sio kipimo sahihi kwa upande wa Simba. Wanaamini hata wao wangeweza kucheza na ile timu na wangeweza kushinda. Una nini la kuambia? Ama Simba ilikuwa ni timu bora na maana ikapata matokeo ugenini, ama Galaxy walikuwa ni wachovu mbele ya Simba?
Sidhani kama kuna timu wachovu unapokuja kwenye swala la mashindano. Mimi nahisi ni mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ni walikosea mahali tukawaadhibu. Na ndio maana ulivyoona wamerudi kipindi cha pili, walicheza mpira na sisi tukacheza mpira, lakini bahati haijakuwa kwao, bahati ilikuwa ya kwetu. Wana time, lakini sidhani kama wanaweza kuyafanya hao maajabu, kwa sababu sisi tumeshasema it's not over. Tulichokifanya kule ni mara moja. Sasa hivi tunakuja kwenye uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa Machinjio, na ndio maana tunasema it's not over, kazi iendelee. So kwenye mpira kuna makosa. Wale walikuwa sio wachovu, sisi tuliingia kwa kuwaheshimu na kujua kwamba tunakwenda kucheza na timu kubwa wenzetu. Mpaka unaona mtu ameingia kucheza mashindano haya ya klabu bingwa, hajafika fika tu, amepitia stage na stage na amefika pale. Kwa hiyo tayari sisi tuko mguu mmoja ndani kwenye hatua ya makundi, lakini tuko mguu mmoja nje. So ndio maana tunalizungumza hili kwamba it's not over, kazi iendelee, kwa maana ya kwamba tayari tunaamini kwamba tuna mguu mmoja nje, tuna mguu mmoja ndani. Wale si wachovu, na tutakapocheza nao siku ya Jumapili tutawaheshimu kama tulivyowaheshimu kwenye pichi yao kule. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo ambavyo tutaingia uwanjani. Wachezaji wetu wamejipanga vizuri kuhusiana na mchezo huu, na kikubwa ni kutaka kuwapa furaha mashabiki wa Simba. Yeah.
Simba ni kama mashindano ya Champions League ni nyumbani, mnafanya mnavyotaka na mnafanya mnavyojisikia. Mnahisi wananchi Young Africans wapi wanapokosea kufanya vizuri kama mnavyofanya katika mashindano ya kimataifa?
Mimi waga siku zote nazungumza, hata mimi kwenye maisha yangu huwa najifunza kwa mtu ambaye amenizidi. Kujifunza kwa mtu ambaye amekuzidi sio dhambi. Kuna wakati inabidi ujifunze. Yaani hata hali leo unafanya interview lakini kuna mtu anafanya interview zaidi yako. Usimkatae. Muulize, yani wewe mwambie, uliza tu. Bro, unawezaje? Yaani unawezaje kufanya hivi? Ni kawaida tu, ni kawaida. Yaani usifanye kwa sababu Simba anafanya, unashindwa kuuliza, uliza. Kumuita basi haya, unaogopa kuuliza hadharani, muite basi hata kisirisiri. Bwana ndugu zangu we, hivi mnashindaje ugenini? Sio kama wanakosea, of course wana timu nzuri. Na naitazama ligi kwa upana sana. Safari hii ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa, wana timu nzuri, lakini wameshindwa kuwauliza wadhoefu wenye mashindano yao. Wangeuliza basi, lakini congratulations kwa Biashara United, congratulations na kila laheri pia kwa Azam FC, wanakwenda kucheza mechi yao marudiano. Tunawatakia kila laheri. Nchi ipo kwenye mikono yao ugenini, lakini nchi ipo kwenye mikono yetu nyumbani. Kwa hiyo wao waende wakatuwakilishe vyema, tayari tulishatanguliza timu nyingine. Na ndio hivyo bwana, ikapigwa nje ndani, tafanyaje? Ndio.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.